Tumejalia usiku na mchana ayataini, ni alama mbili kubwa za kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Wajaalna ayata llaili, ndio famahawna ayata llaili, tukauondoshia mwangaza ile neema ya usiku, tukaiondoshia mwangaza ili watu walale kwa vizuri. Wajaalna ayata nahari mubsira, tukajalia ile neema ya mchana ya kuonyesha mwendo unapotaka ufanye unapovitaka. Tushukuru, alhamdulillah. Kama ilivyosema, mnaonaje? Qul araitum in jaala Allahu alaykum nahara sarmada, lau angefanya Mwenyezi Mungu mchana tu mchana tu ila yaumi qiyama, man ilahun ghairu llahi, Mungu yupi mwingine yatikum bilaili, akakuleteni usiku gizani tena makadaraji, basi ndio Mungu ndio Mungu wa kuabudiwa. Man ilahun ghairu llahi, Mungu gani mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yatikum bilaili, akukuleteni usiku, taskununa fi, mkapumua. Mungu gani ila Mwenyezi Mungu tu? Basi wana maana gani haya? Qul vile araaitum in jaala Allahu, ndio alaikum laila sarmadan, lau angejalia Mwenyezi Mungu usiku tu usiku tu usiku tu, man ilahu ghairu llah yatikum bidhiyain, nani Mungu mwingine angeweza kuleta mwangaza huu? Afala tasmaun, hamsikii? Tusikie, tujue kila kitu cha Mungu. Hadha khalqullahi, vyote hivi kaumba Mungu. Faaruni, hebu nionyesheni, madha khalaqa alladhina min dunihi, hawa wasiokuwa Mungu mnaomba wameumba nini? Watu afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, aniyeumba ndo sawasawa na asioumba sawasawa? Tena wazimu basi. Tafuta jundani na jushile na jukati. Wayadul insanu wajalna laila wa nahara, tukajalia mchana na usiku ayataini, ni alama mbili kubwa kabisa za kuonyesha neema za Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake wote. Famahauna ayata laili, tukauondoshia mwangaza, tukaiondoshia mwangaza ile neema ya usiku ili watu wapumue kwa vizuri. Wajaalna ayata nahari mubsira, tukaijalia ile neema ya mchana ni ya kuonyesha. Litabtaghu fadlan min rabbikum, mtafute katika mchana fadhila za Mwenyezi Mungu, fanye kazi, tume upate siku utafanya mkini, halafu pumzike tena. Walitaalamu adada sinin wal hisaba, na mjue idadi ya miaka na hisabu nyingine. Kwa sasa namalizika mimi, muda unakwenda huu, unataka mtu kila siku ajihisabu. Maskauti sijui kombe zuwa mzee nani sijui wa watu wafanye mema, wanafundisha wale maskauti wao wafanye mema, tena usiandike upate kujikumbuka, kwa nimefanya hivi nimefanya hivi. Wanafunga zile tanti wanaitwa. Basi Mtume akasema zamani, kwa mtu kila siku ajihisabu, kitimia usiku ahisabu mema mangapi leo nimefanya, lipi na lipi, japo hoja kufunge mafundo, mkumbuke uone nini leo na jana, lini nimefanya mema zaidi jana. Oh, basi bahati mbaya kwangu mimi sikuzidi, shoti uzidi. Mtume anasema Islamu shoti kila siku azidi kuliko alipokuwa jana. Akasema mtu kama litachomozea jua mpaka lichwe, wala sikuzidi daraja yangu ndo ile ile nilokuwa nayo jana, fala burika li fi dhalika alyaumi, basi sikupata baraka, basi niko pale pale nilipo. Sio Uislamu, sharti uzidi, sharti uzidi kila saa. Basi hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla hakuhesabu Mungu. Jihesabu ujione mabaya haya ninafanya, Leo nimefanya hivi, hatari kwangu mimi, nisifanye tena, hata unipunguze kabla hujasibwa na Mungu. Wewe ndio umeshajisafisha mwenyewe. Mema uliofanya jana nalifanya hivi, leo sikutimiza, sikufika daraja hii. Jana nimefanya mema 100, leo 90 tu. Uyakumbuke, si lazima ufunge mafunzo, funga basi, kwa sababu funge, lakini ukumbuke bwana, sio mambo ya kiskauti skauti. Mtume akafundisha haya, akasema kayisu, mwenye akili, man dana nafsahu, yule anajihesabu mwenyewe kabla yuhasaba, kabla kuhesabiwa na Mungu, akajihesabu mwenyewe, akajitengeneza penye upungufu akaparuga, penye wema ukazidisha. Huu ndio Uislamu, sote uzidi bwana, sote uzidi. Ikiwa si hivyo, Mtume anasema fala burika li fi dhalika al-yawm, ya Mtume sote itakuwa sikupata baraka. Mtu mmoja anamsifu mtu mwingine kwa kuwa anamwona anapokwenda mbele vile, anakwenda mbele, akamwambia raaituka amsi khaira bani Luayi wa anta alyawma khairu minka amsi wa anta ghadan tazidu lkhaira dhifan kadhaka tazidu sanka bishamsi. Raaituka amsi, jana nalikuona fulani wewe, khaira bani Luay, ndio bora wa Makureshi, sijamwona bora wa Makureshi kushinda wewe jana. Wa anta alyawma khairu minka amsi, na leo nakuona umezidi zidi zaidi kuliko jana ulipokuwa bwana. Wa anta ghadan tazidu lkhaira dhifa, na wewe na yakini kesho utazidi kuliko hivi. Kadhaka tazidu sana bishamsi, ndio bado bishamsi upate namna hii bwana. Sasa bishamsi hadi wa mtu wote wawe namna hii bwana. Mahali ya jisifu sema yunafisu yaumi fiya amsi tasharufan watahsudu ashari alayya alasailu. Mimi nafuata aliposema Mtume, mimi kila dakika naongezeka tu, naongezeka tu, naongezeka tu, sio kuongezeka umri tu kama mbuzi na paka na nani, ongezeke mema. Akajisifu yunafisu yaumi fiya amsi tasharufan, leo yangu inajisifu juu ya jana. Baki leo inajua jana fulani, wewe umemkuta mahali jana alikuwa hivi, alikuwa hivi, leo kazini mimi bahati yangu nzuri nimemkuta mahali katika hali kubwa zaidi kuliko yako jana. Yunafisu yaumi fiya amsi tasharufan watahsudu ashari alayya asailu, na jioni zangu zinahusudu alfajiri. Watahsudu ashari alayya nasailu, na jioni zangu zinahusudu alfajiri. Na alfajiri we umemkuta mahali hali kubwa zaidi kuliko nilomkuta mimi jioni jana we. Na ilikuwa hivyo, basi naongezeka bwana. Jioni jana alikuwa mkubwa, lakini alfajiri imeshazidi, kila siku anazidi, na wewe uzidi. Hiyo nakutumia tena hapa. Mtafute fadhili za Mwenyezi Mungu, tafuta bwana, ongezeka, ongezeka, ongezeka. Na bwana. Hesabu bana. Mtume akifurahi watu waongezeke bwana. Akimwambia hasa fulani umeongezeka, fulani fulani, ili azidi kujitahidi. Kaja mtu kuja kusilimu kwa Mtume katika hiyo mijitu ya kizamani yenye majina makubwa zama za ukafiri wao, akaja kusilimu kwa Mtume, mtu mkubwa kabisa, jina lake Zaidul Khaili, Zaidi mafarasi, nikahodari kwa mafarasi. Mtume akasema hapana, wewe Zaidul Khairi, unazidi kheri bwana, sio mafarasi tu. Akamgeuza Zaidul Khaili, akamweka Zaidul Khairi, akasema Mtume, mimi hawa wakubwa wa kijahili hawa walikuwa na ukubwa tangu zama za ukafiri, wakasifiwa kwa sifa zao hizo kubwa kubwa walikuwa nazo, wengine wakapata bahati kuja kusilimu. Sikumwona ambaye anastahiki kusifika kuliko wewe.